Tanzania, naomba ni wataarifu kwamba kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 4 Disemba mwaka huu, ambayo ni wiki ijayo, tutakuwa na kongamano la mwaka la wataalamu wa ununuzi na ugavi litakalofanyika pale ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Arusha AICC. Katika kongamano hilo tunatarajia wataalamu wa ununuzi na ugavi pamoja na wadau wengine wa ununuzi na ugavi nchini watakuwa na siku 3 za kujadiliana, kubadilishana uzoefu, kujadili changamoto mbalimbali zinazotokea kwenye fani hii, lakini pia na kutafuta na kupendekeza baadhi ya mikakati ya kupunguza au kuondoa kabisa changamoto zinazowakabili. Na katika kongamano la mwaka huu tunaenda kuangalia namna bora ya kufikia ubora wa juu katika usimamizi wa mnyororo wa ununuzi na ugavi. Hapa tutaangalia mambo yote katika michakato ya tenda za ununuzi, tutaangalia katika masuala ya uhifadhi wa bidhaa na mali, tutaangalia na masuala mengine yote pamoja na maadili ya kufanya kazi hizi. Yote haya tutayajadili kwa kuanzia Jumatano tarehe 2 mpaka Ijumaa tarehe 4 Disemba mwaka huu. Tunawaomba washiriki wote wanaotarajia kuja Arusha wahakikishe kwamba wamelipia ada kama ilivyotangazwa hapo awali, kwani mdau au mshiriki yeyote ambaye hajalipia hataweza kuruhusiwa kupita katika lango la kuingilia kwenye ukumbi. Tunawaomba wafanye hivyo mpaka kufikia tarehe 30 ambayo ni kesho kutwa, lakini wale ambao watakuwa wamechelewa wanaweza wakalipia baada ya hapo, lakini kabla ya kuingia kwenye ukumbi. Kwa hiyo niwahamasishe wote wafike, kwa sababu kongamano hili limepata bahati kubwa sana ya kupata mgeni rasmi ambaye ni waziri wetu mkuu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, ambaye ameridhia ombi la Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, ambaye alimuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu aweze kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo ni kongamano kubwa ambalo limepewa heshima yake inayostahili, hasa ukizingatia kwamba fani hii ya ununuzi na ugavi ni fani ambayo inatumia asilimia kubwa sana ya bajeti ya serikali na makampuni. Kwa hiyo nitoe wito, hii sio ya kukosa. Watu wote tujielekeze Arusha tuweze kujadiliana namna bora ya kuendesha minyororo ya ununuzi na ugavi kwa ajili ya kukuza uchumi wetu, lakini pia kwa ajili ya kuboresha huduma tunazozitoa kwa wananchi wetu.